Sasa mama,
Aha.
Mjadala wa leo ama mazungumzo ya leo sijui kama utasemaje, manake na imani mimi ninaposimama hapa nilipo, wanasema kwamba turidhike na tulionayo kwenye ndoa.
Aha. Kama kawaida kwenu wenda kwenye ndoa window shopping, si wenda kwenye ndoa ukijua unatimia kwenye ndoa. Kama hujatimia iache hivyo hivyo, iangalie kwa kando, uachie wenye ndoa.
Kutimia nkupi? Kutimia nkupi mama?
Kutimia ni kuingiza guu kwenye ndoa, unaingia ni kama vile unaingia bafu maji baridi, ama hita siku hiyo umeme umepotea, utakoga hayo ya baridi kama kawaida vile unavooga ya maji mzima mzima.
Waingia mzima mzima. Na mtazamaji, sijui kama kwa sasa tunaweza anza mduara wetu wa Mama Maliwaza tukisubiri yale mahojiano kutoka eneo la Gilgil kuhusiana na hafla ya leo ambayo itakuwa inaanza kuanzia saa 4 asubuhi hii ya leo ya kufuzu kwa mahafala wa NYS katika eneo la Gilgil. Lakini mtazamaji, niruhusu tu nikujuze mada ya leo inasema kwamba je, ni sawa tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Je, ni sawa tujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mama wewe wafahamu vipi? Yani waelewa vipi hii? Je, tujikubali jinsi tulivyo kivipi? Yani kihela, kimavazi, kimaonekano, eh? Ama kivipi mama?
Tamche huo nifurahisha sana. Kwenye ndoa twenda kutafuta nini? Kwanza tujiulize sisi wenyewe hilo swali, kwenye ndoa twenda kutafuta nini? Ehe, kama ulipelekwa na hela, jua unkula huu na hasara juu, maana huja na zikapotea. Unaambiwa usilalie mkono usio uzoea. Na kama tunakwenda kwenye ndoa, unatamani tu uende uolewe wewe, ubwage watoto, jaza dunia, kazi kwako. Na kama pia unakwenda katika ndoa ya kwamba uolewe, uambiwe baby I love you, baby I miss you, toshea kwenye kikapu. Lakini kama huko katika hawa mafungo, tulia kando, ungoje wakati wa ndoa yako.